Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? E bwana, ni muda mwingine au wasaa mwingine tena kupeana yale ambayo yanazidi kutenda na kusheni sana kwenye mitandao ya kijamii, sasa kwenye swala zima la kisports, yani michezo. Na moja ya stori kubwa leo ambayo imetokea kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii na najua mtazamaji wetu wa BeaTV unatamani kuijua ni ya Feisal, ni sakata la Feisal Salum Feitoto Abdalla dhidi ya Azam FC. Na moja hii ya stori kubwa hii leo ni juu ya Feisal kwenda Simba Sport Club. Na mtazamaji wetu wa BeaTV, kama hujawa mwana familia yetu au hujajumuika na familia yetu au ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi usipite bila kubonyeza subscribe lilo hapo chini ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari kila nitoapo, habari ambazo zinazidi kutrend na kusheni kwenye mitandao ya kijamii. Na moja ya habari kubwa kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ni juu ya Feisal Salum Feitoto Abdalla na Azam FC. Bwana, hapo jana Azam FC walimwekea ofa ya mkataba mzito kweli kweli au mkataba mpya mezani na Azam FC. Ofa hiyo ni ya mkataba wa miaka 2 wenye thamani ya milioni 700 kama sign on fee, mshahara wa milioni 35 kwa kila mwezi na ubalozi wa Azam Pesa. Feisal Salum Feitoto Abdalla akikubali kusaini mkataba, kama angekubali kusaini mkataba huo angeendelea kubaki Azam FC kwa miaka mingine mitatu na nusu, lakini hivi sasa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu na Azam FC. Aidha, mkataba huo mpya au na kipengele cha kuvunjwa kwa milioni 2 ambayo ni sawa na bilioni 5 na milioni 450 kwa timu yoyote ambayo itamhitaji. Lakini Simba Sport Club, lakini mchezaji mwenyewe jana ametoa majibu kwamba yeye hataki kusaini mkataba na kama anataka kuongeza mkataba mwingine na Azam FC basi Azam FC ikubali kumlipa Feisal milioni 71, kitu ambacho pengine kinaweza ikawa kigumu kwa uongozi wa Azam FC kumlipa mchezaji huyo milioni 71. Yote na yote hayo, mchezaji mwenyewe Feisal Salum Feitoto Abdalla yeye anataka kuitumikia klabu ya Simba Sport Club na alisema kwamba yupo tayari kuwatumikia Simba Sport Club kutokana na ofa nono kabisa ambayo Azam FC wameiweka, lakini mchezaji mwenyewe anataka kwenda kuchezea Simba Sport Club na Mo Dewji anazidi kuweka nguvu kubwa sana ili kupata saini ya mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 26 ambaye alizaliwa Januari 11 mwaka 1998, raia wa Tanzania ambaye anacheza central midfielder Feisal Salum Feitoto Abdalla naye yupo tayari kabisa kujiunga na Simba Sport Club kutokana na vilabu vingi ambavyo vinamhitaji Feisal Salum Feitoto Abdalla, ikiwepo Young Africans ambaye yeye ana asilimia 20 tu ya kumchukua mchezaji huyo, lakini pia Wydad Athletic Club kutoka Morocco ambayo ina asilimia 6 ya kunasa saini ya mchezaji huyo, lakini pia Raja Casablanca kutoka naye Morocco ambaye ana probability kubwa sana ya kumchukua mchezaji huyo kwa asilimia 5, lakini pia bila kuwasahau wenyewe Azam FC asilimia 18 wenyewe wana probability ya kumbakiza mchezaji wao kwa asilimia 18 licha ya mchezaji huyo kutaka kuondoka kwenye klabu hiyo ya Azam FC na kwenda Simba Sport Club. Lakini pia Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini nayo inamhitaji mchezaji huyo ambaye ina probability kubwa sana ya kuchukua ambaye ina probability asilimia 15 ya kuchukua au ya kunasa saini ya mchezaji huyo. Lakini pia Singida Black Stars ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Premier League ambayo ina asilimia 3 tu ya kunasa saini ya mchezaji huyo. Lakini pia TP Mazembe Kunguru wa Lubumbashi ambao wenyewe wana asilimia 2 ya kunasa saini ya mchezaji huyo. Lakini malengo yake makubwa Feisal, yeye anataka akaichezee au akawatumikie wana Lunyas Simba Sport Club. Na mtazamaji wetu wa BeaTV, hizo ndizo habari ambazo zinazidi kusheni na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya Feisal, ya mustakabali wa Feisal Salum Feitoto Abdalla na Azam FC ambao Azam FC wamemwekea kibunda kizito kwelikweli, milioni 35 kila mwezi ambao ni mshahara wake, lakini pia signing on fee milioni 70, I mean milioni 700 signing on fee, lakini Feisal yeye amegoma. Pengine of course unaweza ukataka pesa lakini Usitake jina. Yeye Feisal yeye anataka akatengeneze performance yake, akatengeneze jina, akatengeneze umaarufu kupitia kutokana na historia kubwa ya Simba Sport Club kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika. Na BeaTV, hizo ndizo habari ambazo tumekufikishia mtazamaji wetu wa BeaTV, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu usipite bila kusubscribe, like, kushare pia na comment, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kabisa kwa kuichagua Beatus TV. Hizo ndizo habari ambazo zimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii hii leo juu ya mustakabali wa Feisal Salum Feitoto na Azam FC kwenda Simba Sport Club.